Uhali gani, umeshindaje na unaendeleaje? Usiwe na roho, sogea karibu, usiwe na roho ya kisokorokwini. Mambo ya wasta KUMIKUMI imetamatika, sherehe ilikuwa nzuri sana. Sogea nami nikuonyeshe hivi sasa watu wanapata chajio, wanakula baada ya sherehe kumalizika hivi sasa. Na hapa tunaye mwanahabari anaitwa Steven Mukangai, papa mwenyewe, baba Nora huyu.
Baba Nora, mwana wa Nora, man of tactics.
Imekuwaje KUMIKUMI?
Nyota kumemetuka, imekuwa imefana sana, na ukiangalia hapa na ina medali imevishwa na mzee Babu Kalumekei, na nafurahia sana kwamba tumetangamana hapa na walimu, waandishi wa habari, wa majarida mbalimbali, vituo mbalimbali, Radio Maisha, Radio 47, kumekuwa na Taifa Leo na tuzo mbalimbali, na nashukuru kwamba tumejifunza, na pia nimekutana na wanahabari ambao wanainukia, wanafanya kazi nzuri sana pale 47.
Naona hadi kutoa tuzo. Naam. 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 Kabisa. Asante.
Shikilia hapo hapo.
Naam, asante.
Naam.
Naam, huyu basi ni miongoni mwa wale wageni kwamba wamefika katika kituo hiki cha Wasta kushuhudia maadhimisho haya ya siku ya KUMIKUMI, na kama unavyoona pia baadhi ya wageni wanazidi. Naam, niko na mmoja hapa alikuwa pia katika sherehe za KUMIKUMI. Hebu ambie jina kwanza.
Kwa jina najulikana kama Ernest Etole na nimetoka kule Umoja ili kuja kushuhudia Umoja Nairobi,
Naam. Naam. Umoja Nairobi hapa hapa ama umoja wapi? Oh, jirani bwana, watujuani bwana. Moja 2 3 ama moja inako.
Umoja Inako
Hiyo ni 2 ama ni 3? Hiyo si.
hapo inapakana na tu
Oh, Vicente pale.
na hapo Bisenta.
Unasemaje? Sherehe imekuwaje?
Sherehe imekuwa ya kufana, imekuwa na furaha nyingi, kuweza kutagusana na walimu, watangazaji, wanahabari na mwalimu Wala bin Wala ambaye anaendelea kuikuza lugha ya Kiswahili na kuienea katika mataifa mbalimbali katika bara la Afrika.
Naam. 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 Na pia na tunazidi kutafutana hapa. Huyu ni mwanahabari Radio Maisha. Victor Mulama.
Ili ndio usitaje, naam.
Imekuwaje sherehe ya leo kwa KUMIKUMI?
Sherehe imekuwa nzuri, hakika imekuwa ni kumbukumbu kwa wale ambao wamesoma kidogo tu watasema ni nostalgic, ile hali ambayo inakukumbusha vitu vizuri vya zamani, lakini sasa imeleta ule uhalisia na usasa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nimefurahia kwamba mabingwa wa Kiswahili tumekutana, wewe pia tulikuwa naye mwaka jana, leo tumekutana tena.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo ni fahari kubwa sana, ni sherehe ambayo imependeza sana sana sana.
Naam. Asante sana. Asante sana. Huyu ni mwanahabari Victor Mulama anasema sherehe imekuwa ya kufana sana. Majaliwa bana, mwaka ujao pia Mungu atujalie uzima.
Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki.
Tujaliwe. Tuseme inshallah.
Inshallah. Ama pia kuna ule msemo wa Yesu wa Tongareni.
Unasema.
Amina.
Safi sana. Huyu ni Victor Mulama. Na bado tunazidi kutagusana na wanahabari hapa Kauleni TV, subscribe na mwanahabari kutoka Iqra FM. Anaitwa Ramla. Ramla, umefika KUMIKUMI mara ya kwanza, imekuwaje sherehe ya KUMIKUMI?
Naam, mara ya kwanza imekuwa sawa.
Naam.
Sijawahi kudhani ya kuwa naweza kaa hizo saa zote kutoka asubuhi mpaka saa hizi nikisikiza tu watu wakizungumza Kiswahili.
Kuanzia saa asubuhi mpaka sasa hivi kwa sababu ya utamu.
Sikuwa najua Kiswahili kitamu kiasi hicho.
Oho. Na wewe ni mkabila wewe Msomali?
Mimi ni Msomali, nimependa Kiswahili.
Kwa hivyo umekipenda Kiswahili.
Ni lugha ya mahaba, naona ni lugha ya mahaba, ndio maana ni lugha ya mahaba kwa sababu soft.
Na unavyo lugha ya mahaba. Kabisa.
Nimeifurahia sana.
Naam, huyu ni mwanahabari Ramla kutoka Iqra FM, msomaji wa habari.
Naam, naam, Iqra FM. Msomaji wa habari Kiswahili na Kimombo pia.
Anasema lugha ya Kiswahili lugha ya mahaba, lugha tamu kabisa.
Ya mahaba.
Asante sana, nimeshukuru kwa kutagusana nawe.
Asante pia.
Asante.
Haya.
KUMIKUMI kwa kweli imekuwa nzuri, imefana sana, imekuwa ya kupendeza na imekuwa ya kheri kwa sababu tumejifunza mengi kutoka kwa maprofesa, walimu, wahadhiri mbalimbali. Nakwambia tu usiache kusubscribe, alafu pia vile vile uweze kushare katika hii page yetu ya Kauleni TV. Mimi ni MC Getanga na nimekuwa nikikupatia habari na kila kitu ambacho kinajiri katika eneo hili la Wasta kwa Ustadh Wala bin Wala. Maasalam.